Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, BenPol pamoja na Anerlisa wamegombana.
Sasa hatuelewi yani, sisi unajua juzi juzi tuliona watu mapicha picha na sambaa sana mitandaoni wanafunga ndoa, si umefanyaje?
Watu wana furaha.
Watu wakaanza kusema hizo picha zilikuwa ni store, hiyo ndoa ilifungwa zamani, kwa sababu kuna watu wanaanza kuuliza mbona hii ndoa, mbona inaonekana wanafunga kila mwezi eh? Na mbona watu gani wanafunga ndoa kila mwezi? Wanaanza kuulizana. Watu wengine wakasema kwamba hapana, hizo picha ni za zamani, hizo picha zilikuwa store, sasa ndio zinaanza kusambaa. Unaona, siku nyingi sana wapo kwenye ndoa, yani ni mtu na mke wake, mtu na mme wake, eh?
Ndoa ilifungwa siku nyingi, kwa ni watu ambao wako kwenye ndoa. Sasa imekuwaje mapema hivi bwana, wameanza tena kugombana?
Katika mahusiano, katika familia, katika ndoa, haya mambo waga yapo, zile misunderstanding, zile migogoro ni nini waga zipo kabisa. Hata wewe kabla utakapoingia kwenye ndoa kama mimi na utakuwa uende umejijengea kwamba hivi situation kwamba kwenye ndoa bana huwa kuna moja mbili tatu, kuna kukorofishana, kuna nini nini, mpaka sometimes mnashindwa kuelewana, unashindwa ndio kumwambia mnakuwa vile kama kina Diamond na Tanasha kwamba tulishindwa kumeet kwenye point hii hapo, tulikuwa tukutane sehemu fulani, lakini hapa akaja akakata kona akaiona sehemu nyingine, direction nyingine, na alafu na mwingine akapita sehemu nyingine. Kwa hiyo zile waga zinatokea sana kwenye ndoa, lakini sasa inaonekana hii swala hili lipo siku nyingi, kwa sababu toka tulipoanza kuona watu wamemala wamejiblock mara nini nini, na huyu hapa kaja akasema, BenPol kaja akasema kwamba hivi Asiva anataka ajipumzishe na mambo ya mtandao. Sasa andikaga nini ile caption ilikuwaga aliposti, anataka
Ya, anasema kwamba alitaka maisha yake kidogo awe nje ya mitandao kwa muda,
nje ya mtandao. Sasa watu wakaanza kusema kwa nini afu amemunfollow mke wake, nini kama unfollow mwenzie ni aje?
lakini kwa baadaye tukamwona Anerlisa yupo hapa da.
Afu tena alikuja kabla alikuja ndo akaja akapost na ile wanacheza tumbo nini BenPol. Wakasema kumbe bado wapo wote.
Mapenzi moto moto.
Bado mbona masivi, lakini
Kwa maana yake wanapigana wanasameheana, wanapigana wanasameheana.
wanasemeana, wanaendelea maisha kama kawaida.
Kwa leo tena sijui imekuwaje bwana, Anerlisa kaandika bonge la caption ndefu sana, amemwandikia BenPol baada ya bana BenPol huyu bwana kwenda
Kabisa. Machozi live.
live na kuanza kuzungumza vitu ambavyo yule mwanamke hakuvipenda. Labda BenPol alianza kuzungumza kwa sababu mimi hiyo live sikuiona, lakini mke wake anadai kwamba alianza kuongea vitu ambavyo sio vizuri,
Hata mimi sikuiona, unajua. Yaani mke wake yeye kwanza inaonekana vile hakuviona.
hakuviona, aliambiwa na mtu kwamba mbona mume wako anakuzalilisha, mbona mume wako anaongea vitu ambavyo hatuvielewielewi, vipi bwana?
Aliambiwa na mtu. Okay.
Kwa hiyo manake sasa huyu mke wake akaamua kuandika, huyu Anerlisa akaamua kuandika caption ndefu sana kuielezea.
Kuielezea situation kwamba wapo katika situation gani ya sasa hivi.
Anasema kwamba somebody, kwamba kuna mtu ambaye alinipigia simu na kuwa ameniambia, vipi bwana, unaelewa hii? Akasema kwamba mume wangu ambaye ni BenPol sasa, anasema mume wangu alikuwa live anaongea vitu ambavyo havikueleweka, yani vitu ambavyo havielewelewi.
Yaani hawavielewi.
Anasema kwamba lakini vile bado huyu mwanamke ambaye ameniambia akanitumia na simu, akanitumia zile screenshot za BenPol kwamba yuko live bwana, anazungumza vitu ambavyo havieleweki, vipi, kuna nini?
Screenshot. Okay.
Mume wako mbona tumuelewelewi?
Okay.
Akasema kwamba unfortunately sikuweza mimi kuitazama hiyo live, lakini wacha niweke hili sawa kwamba mimi na BenPol hatuko katika hali nzuri, hatuko katika maelewano mazuri.
Manake okay.
Anasema kwamba mimi ni mtu ambaye napenda sana kujilinda na kutoweka maisha yangu mitandaoni, napenda kulinda heshima yangu.
Heshima yake.
Anasema kwamba najua anasema kwamba I know that I like being respected, kwamba najua napenda sana mimi kuwa ni mtu ambaye naheshimika, ndio maana napendi sana kujianika andika mambo yake kwenye mitandao ya kijamii, so anapenda kuheshimika.
Okay. Kuheshimika.
Anasema na mwanaume yoyote anabidi afanye hivyo kwa mwanamke wake.
Da. Kwa inaonekana kwa mwanamke wake, inaonekana BenPol yeye kaenda kaongea labda vitu ambavyo vinahusu familia yake, yani vinahusu watu wawili kati ya Anerlisa na yeye mwenyewe Bernard Paul.
Mwanaume yoyote anatakiwa afanye hivyo.
Umeona, huenda kaongea vitu vya ajabu ajabu, ndio maana mpaka yule mwanamke akasema, yule rafiki yake sasa, yule mtu ambaye si ni mwanamke si ni mwanaume, aliyempigia sia akamwambia bwana, kuna hata uelewa anaongea vitu vya ajabu ajabu.
Akamtumia.
Alafu ndio maana anasema kwamba hivi Yeye hapendi sana, anataka image yake kuiweka kwenye mtandao sana ya kijamii, mke wake Anerlisa. Na kila mwanaume takiwa ufanye hivyo kwa mke wake, maanake ustili vitu vya kama ni vitu kama umemkosea, umekoseana, usianike vitu nje.
Kwa BenPol baada ya kuona tu familia yake haipo sawa, yakakimbilia Insta.
Akaenda Insta kwenda kuambia watu. Mambo ni mazito sana. Mambo ni mazito sana. Kwa hiyo Insta kule Insta unaenda kufanyaje? Unajua tukirudi na tukienda mbele tukarudi nyuma tukabaki katikati tuka stay real. Unaweza kuanza kujiuliza kwa nini sasa kwanza mtu kama umekosana ufanye hivyo, uende ukatangaze labda kama kweli hatujui kama aliongea nini, yani umekosana labda na mpenzi wako, afu kwenda kuambia na Insta wana msaada gani? Labda hamna msaada wote zaidi ya kwanza na kukucheka baadaye.
Hana msaada wote.
Unajua kuna wengine pale wanza watakusikiliza, baadaye kuna mtu atasema wewe naye si nini una akili za ajabu ajabu, wewe utaongeaje, utakosanaje na familia yako afu kuja kutuambia si wana Insta tukusaidie nini, si nini nini, vitu kama vile. Kwa mke wake hiki kitu hajakipenda. Mke wake na hajapendezwa na hili swala kabisa la mume wake kuingia live na kuanza kuongea vitu ambavyo alikuwa anaviongea. Ndio maana ameweza kuandika caption kama hiyo.
Lakini hawa hawakukurupuka kufunga ndoa ndugu yangu.
Wamekaa kabisa muda mrefu.
Muda mrefu sana Anerlisa.
Yaani BenPol na Anerlisa kwenye mahusiano wamekaa kabisa, wana siku nyingi sana, miaka anamjua kabisa.
Kwa maana yake kila mmoja anamjua mwenzake. Sasa inakuwaje hii ndugu yangu?
Kukosana kwenye kupo, ndio maana tunasema kwamba sometime mnaweza mkaishi vizuri kwenye uchumba au kwenye mapenzi kabla mjafunga ndoa, lakini mambo yanakuja kubadilika pale unapokuja mmefunga ndoa sasa, mmeanza kuishi wote. Manake kufunga ndoa maana yake ni kifungo cha maisha, yani mmejifunga, yani ile pia unasikia pingu za maisha. Bora hata pingu za gerezani utafunguliwa, ukishafika kule unafungwa hapo na mahakamani, siku unapelekwa gerezani, ukishafika kule unafunguliwa, unakabidhiwa kwa bwana jela, unaingizwa kule gerezani. Kwa pingu za yake ndoa ni pingu za maisha. Kwa mwanamke, hata kama ni mwanamke au mwanaume, ulikuwa mwanzoni alikuwa anakuheshimu, anakupenda kwa dhati. Mkishaingia kule, anaanza kuona vitu vya tofauti.
Ni pingu za maisha.
Kwa anaanza kufanya vitu matimbwili kama hayo, manini manini, mwanamke anashindwa kuheshimu, mwanaume anashindwa kuheshimu. Kwa ndio mwanzo wa kuanza kukorofishana sasa. Kwa maana yake kama tunaanza kukorofishana, mtafuta sababu ya kuachana. Lakini sasa mnaweza mkaachana kabisa kwamba bana mimi nifungaga ndoa nikawa nimeachana naye. Ukicheka hata kina Stan walikuwa wanalia, wameachana na wamefunga ndoa.
Stamina
Stamina analia kabisa na amefunga ndoa. Na wapambe walikuwepo wakina Roma Mkatoliki, Washenga, watu walichanga mchango. Alafu mwisho wa siku mwanamke akapita kona.
Kushoto.
Kwa hiyo maana yake mambo kwenye ndoa ni changamoto sana.
Ucheche, uchebe.
Uchebe, uche, Uche na mke wake Shishi. Walikuwa wanafunga ndoa kabisa ya Kiislamu. Watu wakala wali pale na watu wakatoa mazawadi. Wakina Harmonize wakaahidi kununua magari, wakina Diamond wakaahidi kuwa boost kwenye biashara zao. Lakini mwisho wa siku wakapigana chini. Kwa mambo ya ndoa haya, ugomvi huwa upo na haupingiki. Kwa hiyo bana mwanamke amemind kwanza kwamba toka mwanaume yote,
Kuona BenPol kama ana tabia hivyo sio nzuri.
of course sio nzuri.
Wanainsta wanaga chochote cha
Hawana msaada wote. Yaani ni sawa mtu hapo wakati unaingia live watu wanakusikiliza, wakiwa wanakusikiliza wewe, mtu kapumzika pale, sema watu washaishiwa, wasanii wa siku hizi bana wanatafuta sifa sana. Unajua siku hizi watu wanaamini kila mtu anachokifanya ni kiki. Asifa hata unaweza kuwa unakufa kabisa, wewe upo kwenye maji unakunywa maji, unasema huyo ni kiki, huyo si msanii huyo, anatafuta kiki, anatafuta ngoma yake aje iboost. Kumbe unakunywa maji afu unakufa, jamani nakufa. Unaona wasanii wa siku hizi kiki hiyo tayari. Kumbe unakufa. Kwa hiyo unakuta BenPol anaingia live hapo anaongea vitu vya familia yake, anasema hiyo ni kiki hiyo. Wasanii wa siku hizi bana wanatafuta kiki sana.
Nataka kutoa ngoma ni.
Anataka kutoa ngoma huyu, anataka kurudi mjini. Sasa sio mshapotea. Kwa siku hizi mambo ni hivyo, naamini watu unachokifanya ni kiki. Kumbe unatoa kitu chako cha moyoni. Kwa BenPol mke wako bana hajapenda ulichokifanya kuingia Insta live na kuanza kuongea ulioyaongea.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.